Baadhi ya wahudumu wa matatu katika eneo la Mount Kenya wameongeza nauli kwa sababu ya nyongeza ya bei ya mafuta ya petroli. Kulingana na mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa matatu eneo hilo, Wilfred Kimotho, wamelazimika kuongeza nauli zote kwa asilimia 20. Akizungumza huko Nyahururu, Kimotho alielezea kuwa pia bei ya vipuri vya magari vimeongezeka, hivyo hawana budi ila kuziba pengo kwa kupandisha nauli.
Tukaonelea kama tunataka kustahili hii biashara na kama tunataka hii biashara idumishe, kudumisha hii biashara, lazima tuongeze nauli, na wananchi lazima wawe wajikakamue kidogo, waingie mfuko ndani, watuongeze kitu kidogo. Hatujaongeza sana, tumeongeza na 20% ama 20%. Kama ni mahali ambayo tulikuwa nalipisha 200 tumeweka 220, mahali tulikuwa tunalipisha 500 tumeweka 550. Mwito wetu kwa serikali tukisema serikali lazima sasa imefika kiwango sasa wakae chini na wafikirie, watoke, wacha ile wanasemaga outside the box. Sasa watupe hiyo masanduku wanasemaga through the box, tukae chini na wao tuone hii biashara itaendelea namna gani, kwa sababu wale watu wamepewa hii kazi. Unaona mtu anapewa kazi ya mafuta anatuhangaisha kutuhangaisha.